Sasa ile kitu ya kuhuzunisha ni kwamba huyu Ruto ameamua kutumia fujo kulazimisha watu wampigie kura. Hapa mlimani ametusumbua for the last 2 years, kutuma wahuni kuharibu mali na kupiga watu. Pale jana Homa Bay watu wameuawa, watu 4, wengine watu 20 wamejeruhiwa, magari ya Linda Mwananchi karibu 7 imechomwa, ati alazimishe Wajaluo wapende yeye. Sasa hata ndio ameharibu zaidi. Ile kura kidogo alikuwa naye Wajaluo yote imeenda. Hapa mlimani hakuna kitu, kwa Wakamba hakuna, pale kwa kina Sifuna na Wamalwa hakuna. Huyu mtu amekwama, si ndio? Kuambia nyinyi, serikali ya sita ndio mimi napanga nikiwa hapa Wamunyoro, na nimuhakikishie, na mnanijua, si mnanijua mimi napanga na itapatikana, na hii jamaa ataenda nyumbani one way. Mimi nataka niseme, nataka kuambia nyinyi, na niko na uhakika tutafanya mkutano ingine moja hapa Wamunyoro kabla ya kwenda uchaguzi. Mkutano ya baada ya uchaguzi tutafanyia hapa Sagana State Lodge nikiwa rais wa sita ya Jamhuri ya Kenya. Mathira hoi! Mathira hoi! Hii siasa nimeipanga na imepangika. Huyu Kasongo tumemfinya, analia kama panya imeshikwa na mtego na hana pahali ya kupitia. Mlima imeenda haijaenda, mlima imeenda haijaenda. Hiyo Ol Kalou ilikuwa ni kijonjo. Wewe Kasongo, goja Mathira. Goja Mathira. Ol Kalou ni kionjo. Goja hapo Mathira utaona. Siasa ya mlima Kenya ile kali zaidi ni ya Mathira. Na Mathira ikiamua, Nyeri imeamua, mlima imeamua. Hata nilipopata matatizo hamkuwa na haja na kiti yangu, mlikuwa na haja na mimi kama Rigathi Gachagua. Na ndio nisikia pale mazishi captain nikiambia Kasongo, nikamwambia ulinitoa kwa kiti, lakini kunitoa kwa hii roho ya hii watu haiwezekani. Unajua huyu Kimani Ichung'wah ambaye ameoa hapa Itiati, hapa Kiamusheru, si ndio? Si ndio ametoa bibi? Alimwambia Kasongo ati Wakikuyu hawana haja na kiti, hawana haja na mtu, wako na haja na kiti. Ati huyu Riggy G akifukuzwa wiki 2 hata matanga hatapewa nafasi ya kuongea. Sasa ni mwaka 2. Riggy G anavuma havumi? Si ndio mwenye kusema Kenya? Si ndio anaongelelewa na kila mtu? Kuanzia president mpaka assistant chief. So mimi nasema nyinyi kama hamngekuwa watu wazuri, kama mlikuwa na haja na kiti yangu ya deputy president, mungeniwacha. Lakini hata nilipotolewa mumesimama na mimi na maombi. Nataka niseme asante. Nataka watu ya nyumbani niseme asante. Mimi najivunia ya kwamba ninapendwa nyumbani. Sasa umeona ile maneno sikutaka kusema. Aisha Jumwa ameongea. Si Aisha ameongea? Si ameongea? Mambo hii ya magirlfriends ndio iliharibu serikali yetu. Sasa huyu mtu kuliko aweke watu ya kazi anaweka girlfriend. Si Aisha ameongea? Mimi hata sikutaka nitoke na hiyo maneno. Nilikuwa tu naongea juu juu. Sasa si amesema? Huyu ni mtu ambaye tabia yake ni mbaya. So my sister-in-law, please keep off that man. My niece Susan, keep off that man. His behavior is not good. He'll con you like he has conned many women. Wachana na hiyo maneno. Nyinyi mrudi nyumbani tukae kama familia vile Gachagua alituacha. Na hawa watoto wa Gachagua na mabibi zake, they are my family, I will take care of them. I take care of them. And I have, hata kama walitumiwa kuniharibia jina, at least watu wa nyumbani walijua mimi. Na mlinitetea kusema that is not the Rigathi we know. So my sister-in-law and my niece, my nephew, I forgive you. And I know you are just victims of manipulation by Wamumbi and Kasongo. And I cannot take it upon you because I know him.
I still love you, I cherish you. My late brother told me to look after you. I'll continue to look after you because that is my work as a family head. Na hiyo nitaendelea naye. Hiyo nitaendelea naye. Si ndio watu wetu? Si ndio watu wetu? Njia ya kusafisha. Huyu Kasongo na Wamumbi walitoa bendera moja kwa gari. Mwaka ujao nitarudi hapa na gari na bendera mbili kama rais wa Jamhuri ya Kenya. And nimeita nyinyi nimwambie, I want to promise you. Nataka nimwambie na musikie. Riggy G amekubalika Kenya nzima. Ukienda Masaini hakuna mtu mwingine wanaongea juu yake. Sasa Wakalenjin wa Kipsigis wameniita. Walikuwa hapa. Naenda pahali naitwa Emurua Dikirr tarehe 21. Tulikuwa na by election huko. Bila mimi kwenda huko, mtu ya DCP akapata 11,000. Na mimi bado kanyanga huko. Mimi nataka nimuhakikishie siasa ya mlima nimemaliza. Nairobi nimemaliza. Ma Nation wa Masai nimemaliza. Nataka nimalize hii ya Kipsigis. Nikimaliza niketi na akina Kalonzo na wengine. Tuanze kuulizana nani ataongoza Kenya na ni kwa nini? Si ndio? Si iko namna hiyo? Niseme mimi nimesanya kula milioni 8 ya Wamasai, ya mlima. Nairobi niko na 1 million. Wamasai 1 million. Kwa Kipsigis 600. Mimi karibu 12 million. So tuongee. Tuongee. Tujue nani ataongoza ke? Lakini nataka kumwambia watu ya nyumbani. Nyinyi mnishikilie hapa. Mtanishikilia? Mtanishikilia nyumbani? Watu wote wamefika hapa, ndio nilipo nataka kupea nyinyi. Wameniambia nisimame kiti ya urais. Si ndio? Wameniambia chama ni DCP. Wameniambia wasaliti wote wa jamii waende nyumbani. Yeah? Sasa pahali Kasongo aliamua lazima atufukuze ni uchaguzi wa kitu inaitwa EALA. EALA ni East African Legislative Assembly. Azimio. Viti 5 kwa Kenya Kwanza. Akapanga na Ichung'wah ati tukue na uchaguzi ndani, tuchague watu wetu 5 kabla ya kwenda bunge kupiga kura. Huyu Ichung'wah akakubaliana. Mtu ya mlima Kenya awekwe na mtu kutoka Ukambani. Ichung'wah akapanga na Kasongo. Wa Kalenjin wale wabunge wakaambiwa msipigie mtu ya mlima, mpigie ile mtu ya Ukambani. Na sisi ndio wengi tumeenda pale Ikulu kwa uchaguzi. Kila mtu ameambiwa aongee. Tulikuwa na kijana anaitwa Karobia. Akaongea, makofi inapigwa na hiyo Kalenjin. Inapigwa pa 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 pa. Nikajua basi hakuna shida. Kura kupigwa, kuhesabiwa, Karobia ameanguka. Na kura ya watu ya mlima na ya Kalenjin is a majority. So mimi nikauliza Ichung'wah, what is this? Akajifanya ati hata yeye ameshtuka. Nikaona amefungia Kasongo jicho, kumfungia. Nikauliza Kasongo, imekuwaje tuko na viti 5? Sisi tulikupatia kura 47% ukuwe rais wa Kenya. Ati kwa viti 5 mlima haitakuwa na kiti moja. Akasema si kura imepigwa wewe Riggy G. Sasa kama kura imepigwa nataka tufanye nini? Nikamwambia rais, lakini inaonekana watu yako ulipanga jama na hao wapigie yule mwingine. Wewe unani accuse mimi? How mimi nilikuwa na kura? Nikamwambia rais, how come mtu ya mlima amepoteza? Na wajumbe ya mlima na wa Kalenjin combined, we are the majority. It means for sure uliambia wa Kalenjin wafukuze mtu ya mlima. So tukaletea shida, tukaletea juu sana. Akajaribu kuniongelea, nikamwambia kwende, nikamtupia mkono. Si ndio? Mimi nikatoka nikaenda, hii wajumbe ya mlima siku hiyo walikuwa na akili kidogo. Nikawaita. Nikauliza sasa tufanye nini? Tukaongea, tukasema they are the majority. Kwendeni mpindue hiyo kitu kwa floor of the house. Wakasema tusaidie maneno kidogo. Nikapanga panga nikawasaidia. Wakaenda wakaongea na Waluhya, Wajaluo nini. Asubuhi wakapindua hiyo mtu yetu akapita akachaguliwa EALA. Nikamwambia hata ika nini kega.
Alikuwa pande ya Azimio na watu wanataka yeye. Nikasema sasa pahali imefika, wacha tukufe na wetu. Hata hii kanini koru, pigia kura kaende huko Yala, kaende huko. Hii watu yangu, wao wabunge siku hiyo walikuwa wazuri sana. They were good people. They were committed to the community. Wakaenda wakapindua hiyo uchaguzi. Ndio Kasongo akajua, he, hii mtu nikimwachia hii wabunge nitakuwa na shida kumcontrol. Ndio hii wabunge anavuruta moja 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 moja, akawapatia pesa wanifukuze. Mimi niseme huyu Kasongo alikuwa anataka Rigathi Gachagua akiwa running mate amsaidie kuwa rais, lakini hakutaka Rigathi akuwe deputy president kwa sababu alitaka mtu mjinga, mtu pumbafu, mtu hana akili, mtu ya yes sir, mtu ambaye hawezi uliza swali yeyote, mtu ambaye atamkubalia apore Kenya kama amenyamaza. Na alikuwa ameniona, lakini akajificha, akaficha makucha. Siku uliona mng'ang'ano pale at 17 hours, ilikuwa ni sinema. Alikuwa ameamua ni mimi, lakini alikuwa anataka kunihangaisha ati ndio nikuwe nikimwabudu, ati alinisaidia. Yeye mwenyewe aliita huyu Soprano akapatia yeye pesa kabla mambo ya running mate, akamwambia patia hii wabunge, wabunge wote waseme ni wewe, na ni yeye. Sasa wabunge, mimi sikuwa na habari, mimi naendelea kumtafutia kura. Alikuwa amekataliwa na kila mtu, mimi nasunguka na bebeleza wa Kikuyu na msemo wachana na Uhuru, wacha tukae na huyu. Mimi niko busy nikimsaidia, yeye ananipangia huko nyuma. So lakini alikuwa ameamua ni mimi. Hiyo ilikuwa tu ni sinema, sarakasi, anapatia Kindiki pesa, patia wabunge. Sasa mwisho akaambia Kindiki na Ichung'wah. Sasa ndio tumekuja kujua nyinyi, hii mtu sitaki, lakini ndio tufike, tunahitaji yeye, kwa sababu yeye ako na umaarufu ya kuongea na watu, ako na ulimi ya kuongea na watu, ako na bidii ya kuzunguka. Wacha tunyamaze, tumpatie. Tukishamuingiza nitapanga vile tutamtoa. Hii si maneno imefanyika ati juzi, ilipangwa hata kabla ya uchaguzi, kwa sababu alitaka mtu nongwe, mtu ambaye hakuna kitu anaweza sema, mtu ambaye ataambiwa fanya hii, fanya hii, fanya hii. Sasa ndio anihangaishe, akaambia hii Kindiki, wewe nitakupatia docket ya interior. Kazi yako sasa ni kutengeneza maripoti ya uongo kuhusu yule Riggy G. Wewe Ichung'wah nitakupatia leader of majority, uhakikishe wabunge wote wako na wewe, uwatoe kwa Riggy G. So mimi nimepangiwa pale, sina habari. Kindiki naita mikutano ya usiku, napatia wajumbe pesa. Ichung'wah naita wabunge. Huyu Kasongo kukiandikanwa kama ni jeshi, anatafuta mabarua, anaita wabunge ya mlima. Anasema nyinyi wabunge ya mlima, niliambia Riggy G ampatie jeshi, amepatia nyinyi? Hapana. Anyway, msiulize, wachana na yeye, chukueni. Wabunge wakaanza kunichukia. Unaona? Anakaa ambia ma PS na ma minister, huyu Riggy G akipiga simu msichukue. Wabunge wakija kwangu tusaidie barabara, nikipiga simu haichukuliwi. Wabunge wakaanza kuona mimi ni bure. Yangu ikosa kuchukuliwa, wanakimbia kwa Kasongo, anapiga inachukuliwa. Akaanza kufuruta wabunge, akawafuruta, akawafuruta. Huyu Kindiki kila siku ni mikutano ya usiku, akipanga vile nitatolewa achukue hii kiti. Na mimi niseme juu ya hayo, wacha nimwambie nyinyi, ujue huyu Wamumbi ametuletea shida. Juu ya hayo ameenda ametafuta bibi ya governor anaitwa Mama Kirigo na watoto wake. Wamumbi amewaketisha chini, amesema mimi nataka nipeleke nyinyi kwa Kasongo, amsaidie mkuwe matajiri, muharibie huyu Riggy G jina kwa sababu sifa yake imeenda sana. Unasikia? Sasa Mama Kirigo na watoto wake tatu wakapelekwa na Wamumbi mpaka kwa Kasongo. Wakaambiwa sasa mwekelee hii mtu maneno. Nyinyi hakuna mtu anajua vile nimechunga familia ya Gachagua. Ndiyo familia haina vita tangu wakufe. Mumesikia vita kwa hii familia? Gachagua aligawa mali yake vizuri. Akagawia bibi yake Margaret 10%. No, 5%. Huyu Karungaru 5%. Watoto wake 4 Susan 10%, Mercy 10%, Gachagua 10%, Jason 10%. Mamangu late mother Kirigo 5%. Mimi 5%. Reriani ambaye ameaga dunia 4%. The late Wachira 4%. Sister zake kila mtu 1%. Gachagua akaandika will akasema, my brother, mshikane na wakili anaitwa Regeru na mtu anaitwa Mathenge. Hii familia yangu kwa sababu iko mambo mingi. Na mimi niko na watoto huko nje na mabibi wengi na italete balaa. Eh? Na mimi sitaki vita. Muuze hii mali yo. Kila mtu apewe pesa eh? Lakini Mama Kirigo apewe nyumba moja Lang'ata. Margaret apewe nyumba moja Karen. Mimi nikaambia governor hata hii ya Nyeri mpatie. Alikuwa amekataa nataka iuzwe. Nikamwambia hapana, mpatie tu. Kwa sababu nilikaa na yeye hapo, mpatie. Karungaru akapewa nyumba ya Nyeri. Mama Kirigo akapewa Lang'ata. Karungaru akapewa Karen. Msichana anaitwa Eva akapewa pesa 5% na mtoto yake. Mama mwingine anaitwa Wanjiru akapewa pesa na mtoto yake. Gachagua was a fair man. Si ndio? Si was a fair man? Si aliangalia kila mtu? Hao watu hii mali yote tukajaribu kuuza, ikakosa mtu ya kununua. Saa ile nimekuwa deputy president, wakakuja kwangu. Wakasema tumia hii kiti utafutie watu ya kununua. Nikatafuta watu, hizi vitu yote tukauza. Tukagawa pesa. Watoto wako na over 100 million. Bibi karibu 60 million kila mtu. Sasa wamekula pesa imeisha. Wamumbi amewatafuta. Amesema hii mali yote iliuzwa, Kasongo anaweza rudishia nyinyi muuze tena. Unasikia? Na hii Kasongo kwa sababu ni muongo, anadanganya hawa. Sasa saa ile tumekaa na mawakili, tumeandika report kwa gazeti, Kasongo ameaibika. Amekuta kujua ile mama aliletwa na watoto ndio wameenda na mali ya Gachagua karibu yote. Kila mtu amepata pesa yake, amepata mali yake. Wamumbi ndio mwenye kudanganya Kasongo. Na hii Kasongo ni mtu pia sijui ni mtu ya aina gani. Ako na watu ya National Intelligence Service. Akipelekewa kitu na wanasiasa kuliko achunguze, anakimbilia kusema, oh, hii mtu amenyang'anya mabibi mali yao, oh, watoto yatima itarudishwa. Kupata report, wamepata mali yao. Mimi nimepata yangu 5% nilipatiwa na my late brother. Kila mtu alipatiwa haki yake. Na Gachagua alitupenda zote. Alipatia mabibi zake, watoto yake, ndugu zake na dada yake. Na hiyo ni haki yake kufanya vile anataka. Si mali ni yake? Si ni yeye alitafuta? Ikakwama. Hiyo Wamumbi akarudi huko. Akaenda kwa Kasongo. Akasema hii mtu kwa sababu tumetafutia makosa imekosekana. Hajaiba mali ya mtu, hana kesi, hana chochote. Wacha tutafute maneno mengine ya kumpaka matope. Wakasema iko msichana anaitwa Maureen. Eh? Aliuawa na huyu Rigathi. Si ndio? Kuna mtu ajui Maureen hapa? Mama yake si rafiki yetu hapa? Huyu mtoto si mimi nilisomesha? Si mimi nimetafutia kazi kwa MCA? Kuna mtu ajui vile Maureen alikufa? Si huyu Jeridi alinipigia simu akaniambia amepigwa na gari pale. Wamumbi ameenda ameambia Kasongo, oh, hii Maureen Riggy G aliua. Kasongo hata bila kufikiria, hata bila kusema ichunguzwe, ndio huyo juu ya gari. Oh, kuna watu wameua wasichana sijui nini. Hiyo maneno yote ni ya Wamumbi. Kijana mmoja ameniandikia si message, anko tusamehe. Tulipilisha sisi. Kasongo akatupatia tu milioni 1, akatuambia atatutumania kila mtu milioni 5. Tangu utoe ile taarifa kwa gazeti hachukui simu zetu. Huyu Dennis Itumbi alikuwa anatutafuta, hachukui simu zetu. Sasa bibi ya Gachagua, watoto wake wameaibika. Wamepiga mjomba wao. Wamedanganywa na Wamumbi, wamesaliti ndugu yao. Lakini mimi niliwasamehea kwa sababu Kasongo kama alidanganya mimi bibi ya Gachagua na watoto yake, sio ni kitoweo? So hata niliandikia hiyo watoto yangu, nikamwambia mimi najua nyinyi ni damu yangu. Nyinyi ni watoto ya Gachagua. You are my blood. I cannot disown you. But I'm sorry for you because do you know the man you are dealing with? Kama mimi alinichenga nikiwa deputy president, nyinyi ni akina nani? Na nikamwambia hii Kasongo kwa sababu ninamjua na tabia yake. Hiyo bibi ya Gachagua na hiyo msichana yake atanyemelea. Mimi namjua. Yeah. Tabia yake ni mbaya. Hata nimefurahi vile hachukui simu zao.
Angetuletea shida kwa familia, si ndio? Si Kasongo ni mtu mbaya? Hii watu wa mlima ndio walikuchagua, na hao watu hawapendi usaliti. Wewe mwenyewe umefaidika kwa sababu hii watu hawapendi usaliti. Walipoona kama Uhuru Kenyatta amekusaliti, wakaamua kuchagua wewe, waoneshe hawapendi usaliti. Wewe si mmoja wao, Uhuru ni mtoto wao. Walimuumiza Uhuru Kenyatta wakakusaidia wewe, na si mtoto wao. Ukisaliti mimi na jamii, watakuumiza mara 100. So mimi nakuadvise, achana na hii maneno. Akasema, "Oh, mimi niko na experience, wewe huwezi nifundisha siasa. Mimi niko na experience ya 35 years. Hii mimi sijawahi anguka uchaguzi, wewe unajua nini? Wewe umekuja juzi." Nikamwambia Kasongo, wewe uko na experience mingi sana ya Kenya, lakini ya mlima najua kuliko wewe. Hii mlima I know it better than you. Wachana na hiyo maneno. Nilipoona haelewi, kwa sababu mimi ni mtu ya literature, nikamwambia nataka kupatia wewe mfano. Nikamwambia wewe Ruto, naona wewe ni mjenzi, unapenda kujenga manyumba. Iko sheria ya kubomoa nyumba. Ukijenga nyumba, baada ya miaka 5 upate pesa zaidi, uone hiyo nyumba unataka uipanue, uirekebishe, unaweza fanya. Roof unaweza badilisha uweke mpya. Ceiling unaweza toa TNG uweke gypsum. Madirisha unaweza toa uweke aluminium. Floor kama ni ya parquet unaweza toa uweke tiles. Milango ilikuwa ya chuma unaweza toa uweke ya bao. Lakini foundation ya nyumba hapana guza, unless umemalizana na hiyo nyumba unataka kuibomoa. Nikamwambia serikali yako foundation ni Mlima Kenya, hapana guza hii mlima. Don't touch the foundation of your government. Na ukiguza hii foundation, hii serikali yako itaporomoka na utakuwa na amani na utakuwa one term. Nilimwambia siku hiyo. Akasema ati nikuwe one term? Nikamwambia ndio. Akamwambia decision ni yako, wewe uamu. Nikatoka nikaenda. Tangu nitoke ako na amani, ako na amani. Hapa mlimani alikuwa anatembea, watu wanamfurahia. Kuna mtu anaweza enda mkutano yake bila kulipwa? Pale Ol Kalou amefanya maendeleo ya 14.5 billion, ametoa pesa taslimu 1.5 billion, total 16 billion. Ameaibika hajaaibika? Na bado hiyo kura 5,000 si yake, ni hiyo kijana anaitwa Muchina. Alikuwa ofisi ya Kiaraho for 13 years. Kuna mtu alisaidia hapo, mwingine familia wakampatia. Kama hiyo kura ilikuwa ya Kasongo, hangefikisha kura 1,000. Kwa hivyo mimi niseme, wewe Kindiki hapana sema ati ulijaribu kunishauri. Mlinipangia na Kasongo tangu mwanzo. Naye vile mlitupangia, tunapangia nyinyi. Si ndio tuko hapa?